Nawashukuru sana kwanza kwa kuja kwenu, kuja kushiriki katika jogging hii ya siku ya leo. Mambo ni mengi lakini muda mchache. Mimi nitazungumza mambo machache kidogo. Kwanza kabla sisahau ni washukuru waandishi wa habari. Wanahabari huwa mnasahaulika sana kushukuriwa. Nawashukuru sana tulivyoanza mpaka hapa tunamaliza awamu ya kwanza. Nikisema awamu ya kwanza mnanielewa eh? Kwa siku ya leo eh? Ili tuingie awamu ya pili. Simesikia mabomu yanalipuka huko? Hapa sio kwamba ni Irani, hapana. Ni mambo ya shamrashamra. Lakini nizungumzie jambo moja kuhusu afya. Ndugu zangu walioko hapa na walioko nje ya hapa, daktari wa kwanza wa mwili wako, daktari namba moja ni wewe mwenyewe. Hawa wengine wanakuja tu kukupa ushauri baada ya mambo kuharibika. Lakini anayeishi na mwili wake ni wewe. Utakwenda kwa daktari atakupa ushauri, lakini mwisho wa siku ikitoka hapo mwili si unarudi nao, unauacha kwa daktari. Kwa hiyo kile unachokifanya leo ndicho kinachoangalia afya yako kesho. Kwa hiyo niwaombe sana, tulinde na tutunze afya zetu. Uhai wa taifa lolote lile, uhai wa taifa lolote lile tunaupima kwa kuangalia afya za wananchi wake. Afya za wananchi zikitetereka, afya ya taifa imetetereka. Kwa hiyo tulinde afya ya taifa kwa kulinda afya zetu sisi wenyewe. Kwenye maisha tuna watu wa aina nne. Leo lazima niwaambie mnielewe. Mtu wa kwanza, kwanza niseme kwenye watu wanne, sisi binadamu huwa tunakosea. Unadhani kila ugonjwa tiba ni kwenda kwa daktari. Mtu akiugua tu akijisikia vibaya kashafika kwa daktari, huko kujijazia madawa tu. Lakini tumewekewa, ukiwapanga watu wanne, daktari ni mtu wa nne, sio wa kwanza, ni mtu wa nne. Lakini sisi huwa tunakimbilia mtu wa kwanza. Mtu wa nne ndio tunamfanya wa kwanza, na wa kwanza labda tunamfanya anakuwa wa nne. Mtu wa kwanza kabisa katika hawa watu wanne, nitazungumzia watatu alafu nimalizie na wanne. Kuna mtu anaitwa mtaalamu wa lishe, nutritionist. Ni daktari. Yaani kile unachopitisha mdomoni ndio tiba yako. Unapitisha nini? Sasa hiyo kila mtu ajipime, anajitibu kwa njia gani? Ukipitisha sumu majibu yake ndio hayo hayo. Kwa hiyo kuna wataalamu wa lishe tuwatumie sana. Lakini la pili, kuna wataalamu wa viungo ama wanaitwa physician. Kuna wakati unaweza ukawa unaumwa, lakini ukienda unaambia yote acha, tupa kule. Hapa ni mazoezi tu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Yani mazoezi nayo ni tiba. Tunaelewana vizuri? Lakini kuna wakati mwingine unadhani unaumwa, kumbe una tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo kuna wale wataalamu wa saikolojia, hao nao ni laini ya tatu ya watu muhimu katika maisha yako, wale wanne. Sasa hawa wote wakishindwa, ameshindwa mtu wa lishe, ameshindwa wa saikolojia, ameshindwa wa viungo kwa maana ya mazoezi, ndio nakwenda kwa mtu wangapi? Mtu wa nne ambaye ni nani? Ni daktari. Sasa tuwatumie sana hawa watu watatu kwenye maisha yetu, yatatuepusha kwenda kwa ile hatua ya nne. Nadhani hapo tumeelewana vizuri eh? Na namna pekee ni haya mazoezi. Sawa eh? Mazoezi,
Afya, uchumi na ndoa.
Mazoezi,
Afya, uchumi na ndoa.
Afya, uchumi Ndoa inapatikana kwenye jogging au?
na ndoa.
Sasa hapo kwenye hiyo ya mwisho tukaifanyie kazi. Baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye awamu ya pili ya matukio yanayoendelea katika Chunya yetu ya leo. Kwa siku ya leo tunayo mashindano yanayokwenda kwa jina la Chunya Drift Season 2. Yanafanyika leo, ni katika kata yetu ya Chokaa. Leo tuna diwani wa Itewe, tukienda kule tutakutana na diwani wa kata ya Chokaa. Madiwani leo mna kazi kweli kweli. Kwa hiyo niwakaribishe wote, tuna matukio haya yanafanyika kwa siku ya leo na siku ya kesho. Tunafanya siku mbili, tarehe 25 leo na 26 ya kesho. Kwa hiyo mje mshuhudie, acheni kusubiri kuangalia kwenye TV. Kama mlikuwa mnaangalia kwenye TV yale magari mnadhani kwamba ni AI, maanake siku hizi Watu wanakimbilia nini?
AI.
Sasa njoo ushuhudie hiyo kama ni AI au kama ni mubashara. Tuko pamoja? Usije ukadanganya kwamba gari inavyopelekwa namna ile hapa AI imetumika. Basi AI ni watu wenyewe. Sasa twendeni, tunaanza leo kuanzia majira ya saa 4, lakini nadhani nimeshapata taarifa yako mataifa mbalimbali pia wamekuja kushiriki, wenzetu kutoka Kenya, kutoka Zambia na kutoka mikoa mingine tofauti tofauti, mikoa 7, wote wako hapa leo. Wako majaji wa kimataifa tunao pale, lakini pia kuna burudani mbalimbali, wasanii watakuwepo, vinywaji vipo, mtakesha mpaka Simesema kazi na nini?
asubuhi.
Kazi na bata, sio? Kazi na nini?
Kazi na bata.
Basi twende tukafanye, tumemaliza mazoezi, sasa ni kipindi cha kwenda kula bata hapo Chokaa. Karibuni sana.